Licha ya kuwa na umri mdogo, vijana hawa wameonyesha umahiri wao wa kusoma Qur'ani kwa ustadi wa hali ya juu mbele ya majaji. Mgeni rasmi katika mashindano haya, Sheikh Amrani Kilemile, anawashauri Waislamu wote nchini kuwapeleka watoto wao madrasa ili wakafundishwe maadili mema.
Ndugu zangu Waislamu wote na wazazi, swala hili si la wazazi, ni swala la Waislamu wote, kwa sababu kuhifadhiwa Qur'an na vijana hawa na watoto hawa ni jambo letu sote, si jambo la wazazi wala si jambo la mwenyekiti wa TIPSO na watu wake. Tuwaunge mkono kwa namna tunayoweza, yeyote ile, lolote ambalo unaweza ukalifanya wewe, chombo hiki kikapata nguvu ili kufanya majambo haya, tunatakiwa tufanye.
Wazazi na waratibu wa mashindano haya wanasema ushindani ulikuwa mkubwa kwa vijana walioshindana na wanaamini mashindano yajayo yatakuwa na ushindani mkubwa zaidi.
Tazama alama zao walizopata, unahisi kabisa wamefanya vizuri. Yaani kama mtihani basi wamepata A wote. Maana yake ni kwamba malengo yetu yamekamilika.
Bila ushirikiano hatuwezi tukafanikiwa. Ushirikiano wa mzazi pamoja na mwalimu katika kumlea kimaadili mema mwanafunzi ama mtoto ili aweze kulelewa katika maadili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyasisitiza.
Washindi wa mashindano haya wanasema wataendelea kujiimarisha ili waweze kuibuka washindi zaidi katika mashindano yajayo.
Siri ya mafanikio yangu nilikuwa nasoma sana, namsikiliza mwalimu darasani akiwa ananifundisha mpaka leo nina dua nyingi kwa nasoma, namtegemea Mwenyezi Mungu.
Wanasoma vizuri, tujitahidi na sisi sote tuendelee kusoma hivyo hivyo.
Mashindano ya 12 ya kuhifadhi Qur'ani kwa shule za msingi za Kiislamu Tanzania yameshirikisha wanafunzi kutoka shule 22 za Kiislamu nchini. Dalin Saidi, TBC.